Ni mandhari ya kuvutia kuzingira vijiji hivi katika kaunti ya Makueni. Kinaya ni kuwa kwa baadhi mandhari yamegubika dhiki na mateso wanayopitia mwilini na kimawazo. Ugumu wa kupanda mlima eneo hili kufika katika kijiji hiki cha Kikoko eneo la Kilungu ikitoa taswira ya changamoto wanazokumbana nazo wakazi wa eneo hili la kaunti ya Makueni. Hapa tunamkuta mkazi huyu akiwa na mjukuu wake. Tangu ampoteze mkewe miaka 10 iliyopita, amesalia kuishi maisha upweke na sasa anakabiliwa na changamoto ya kuwa baba na mama kwa wanawe na kwa mjukuu wake. Analazimika kufanya vibarua na kazi nyingine za suluhu ili kuhakikisha wanapata chakula. Kinachomvunja moyo zaidi ni kuwa mmoja wa watoto wake watano alitiwa mimba akiwa na miaka 13 na mzee anayemfahamu.
Na huyo mtoto alizaa, wakati alijifungua mtoto wa kilo 1.7. Nami nikaenda huko Mtungu Health Center nikapeleka Pampers na soup karibu mwezi mzima, ndio huyo mtoto akaweza kufikisha kilo 2. Ule alikuwa amezaliwa kwa hospitali.
Binti huyo anasimulia namna alivyoshawishiwa kwa zawadi kushiriki mapenzi na mzee huyo aliyefahamika na kuaminika na familia yake.
Alikuwa ananiambia nikimuona niende. Mimi tu nikaenda. Venye nilienda akanipatia biscuit, sweet na mandazi, akaniambia chukua hizo na usiseme.
Wanatumai binti huyo atapata haki katika kesi inayoendelea mahakamani dhidi ya mshukiwa aliyemdhulumu kimapenzi. Hali ni kama hiyo katika sehemu nyingine ya kaunti ya Makueni. Hapa ni katika eneo la Wote tulipowakuta watoto hawa wakicheza katika boma lao. Sintofahamu iliyopo ni kuwa mmoja wao ni mama tayari na mwanawe hana hakika iwapo atamuita bintie au dada yake kwa kuwa alimpata baada ya kunyajisiwa na babake mzazi. Ni kitendo kilichoacha kovu katika moyo wa msichana huyu pamoja na mamake ambaye bado ameghadhabishwa na unyama wa mumewe.
Kwanza alituma hao wakaenda wakanunua mkate, na mimi akaniambia nimweke chai. Nilipomweka chai akanishika, akanikanyangia hapo kwa kitanda na akanishika.
Binti huyu alilazimishwa kuweka suala hilo siri hadi pale ambako siri hiyo haingefichika tena.
Alikuja kugundua kama ni mjamzito mwezi wa 10. Saa aliposhikwa na babake aliambiwa asiwahi niambia. Mimi hapo hata saa hii akiongea mimi nasikianga uchungu. Juu hata inaniumizanga sana.
Baadhi ya uchunguzi wa DNA kubainisha kuwa ni ukweli aliyemtia mimba ni babake, mahakama ilimhukumu miaka 20 gerezani. Kanisa hili sasa limegeuzwa kituo cha kuwashauri na kuwatia moyo waliopitia dhuluma za kijinsia. Wahudumu mbalimbali wa umma hufika hapa kuzungumza na watoto wanaofika hapa kupata nasaha ili kuwatia moyo wapate ujasiri wa kuzungumzia yaliyowafika. Kadhalika wanawapa mafunzo kuhusu mahusiano na kuvunja ungo.
A certain friend of mine was forced to have sex with her father so as to have increased pocket money.
Hospitali hii ya rufaa ya Makueni imekuwa ikipokea wagonjwa chungu nzima walioathirika kwa njia moja au nyingine na dhuluma za kijinsia. Waathiriwa wa dhuluma za kijinsia hufika hapa kwa sababu tofauti, huku kati ya Januari na Septemba ikiandikisha visa 786 za dhuluma tofauti. Kufikia sasa kimepokea watu 141 waliodhulumiwa kimapenzi, 84 waliopigwa na 7 waliolawitiwa. Watu 7 wamepoteza maisha kutokana na makali ya majeraha kutokana na dhuluma hizo. Kituo hiki maalum cha kuwatunza waliopitia dhuluma za kijinsia ni zao la serikali ya kaunti ya Makueni na kimekuwa kikihudumu tangu Machi mwaka huu.
The key admission criteria for admitting at the safe shelter can be either security, can be either when the perpetrator has not yet been apprehended.
Viongozi hawa wanahusisha kuongezeka kwa visa hivi na utepetevu wa polisi katika kuchunguza uhalifu, huku sasa madiwani wakipanga kuwasilisha hoja ili kubuniwe sheria madhubuti Kudhibiti visa kama hivi Makueni.
We are all human beings and we can work together. We are equal. The only difference we have is biological.
Kwa sasa waliopitia dhuluma hizi wamesalia kama wafungwa katika magereza ya nafsi zao, huku wakitumai uovu huu utakabiliwa kabisa nchini. Leila Mohamed, NTV.